Nichukue nafasi hii kukushukuru mtoto wetu Pamela. Pamela, umekuwa kielelezo, umekuwa alama nzuri sana katika familia. Tukiwa pamoja na wewe tumezungumza mengi, na ulikuwa positive toka ulivyokuwa form 4. Nakumbuka tulikuwa tukikaa na wewe tunazungumza na wewe, nilikuwa tukiona alama nzuri nzuri tu zinatoka, na umeendelea kuwa mtoto mzuri mpaka ukafikia mahala ukachagua ukatuletea kijana mzuri ambao umemleta kwenye familia yetu. Tunakushukuru sana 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 mno, kwa sababu ungeamua kuchukua shortcut, lakini ukasema kwamba kwa heshima yetu uweze kufika kwenye familia utuletee kijana, angalau na sisi tumepata kijana mwingine kutoka kwenye familia nyingine. Huyo kijana tunampokea kwa mikono yote miwili na miguu yote na mikono minne. Toka siku ya kwanza yule kijana tulishamuona, tukampa max 100, tukaona kwamba anafaa kuingia kwenye familia yetu. Na nichukue nafasi hii kushukuru familia nyingine kwa sababu mmeonyesha upendo, na huo upendo ndio maana mnasikia kigeregere kizuri kile cha waya kinatoka upande huu, na hicho ni kielelezo kwamba watoto wetu hawa ambao tumekuwa nao leo siku hii wamefika mahala na wakaamua sisi kutuheshimisha. Wametuheshimisha, wametuletea mtoto mwingine, na tukaona kwamba sisi kama familia peke yetu hatujitoshelezi, tunahitaji wapendwa wetu, marafiki zake waweze kushuhudia ili tendo ambalo linaenda kukamilika ile siku ambayo Mungu ataweza kuwaunganisha wewe kitu kimoja. Lakini preliminary tunaona kwamba mambo ni mazuri, mambo ni super, mambo ni kila kitu. Na sehemu yenye Mungu utaona kwamba Mungu yuko mahali hapa. Na tumekula, tumefurahi, tumekuwa tunaenjoy. Huyu mtoto wetu angeamua kuchukua shortcut, haya yote tusingeyaona. Lakini katika ulimwengu wa roho Mungu alishaona kwamba ili jambo litaweza kutendeka katika tarehe kama ya leo. Pamela mwanetu, we love you so much. Tunajua unaondoka, lakini una baraka zetu sisi wote. Mimi kitu ambacho naweza nikakwambia, mimi kama babako mkubwa, unanifahamu vizuri, unanielewa vizuri, unatuelewa sisi sote hapa. Sisi sote hapa tumeoa, sisi sote hapa tuna wake zetu. Copy and paste maisha ambayo baba yako na mama yako wameyaishi. Hawa watu wasingeweza kuja hapa kama wasingekuwa na upendo, lakini kwa sababu ya upendo wa baba yako na mama yako ndio maana watu wote wameamua kuja hapa, wamekuja kutuunga mkono, tumekuwa nao. Kwa hiyo tunakushukuru sana. Sisi ambalo tunaweza kusema ni kwamba tunakutakia kila la heri katika maisha yako. Mungu akubariki kila yale yote utakayokuwa unafanya. You are so exceptional. Wewe ni engineer bwana. Nani aseme wewe ni engineer? Kazi ya wanaume umeamua kuifanya wewe mwenyewe. Wewe ni engineer bwana. Narudia kwa mara nyingine, wewe ni engineer na umepata engineer mwingine. Kwa sababu hiyo we are proud to have two engineers katika familia. Mwanaume tunamkubali, tunamkaribisha katika familia yetu. Hii familia ya Kaganda, familia ya Muhemba. Unaona tuko wengi sisi hapa na wote tuna upendo na wote tunakutakia kila laheri huko uendako. Ukawe kielelezo, ukaonyeshe yale mapenzi na upendo ambao unatoka nao upande wa kwetu, ukayapeleke kule ili waweze kusema kweli, hakika huyu ni mtoto wa Wayuzi, huyu ni mtoto ambaye ametoka kwenye familia ambayo inajua jinsi ya kutunza watoto. Tunakutakia kila laheri na Mungu akubariki mtoto wetu. Asante sana.
MC Kato Kisha baby.